Yes, good people, we are back na tunaendelea na accountability ladder. Mwanzoni tumezungumzia ngazi ya kwanza mpaka ngazi ya nne, which is the first part of the accountability ladder. Na hiyo Bruce Gordon alisema kwamba hao ni wahanga, those are victims. Life happens to them. Maisha yanawatokea wao. Maisha yanawaletea chochote ambacho maisha yamechagua kuwaletea. Sasa twende kwenye ngazi ya tano mpaka ngazi ya nane. Na hizi ngazi Bruce Gordon alisema kwamba hizi ndo ngazi za washindi. Hizi ndo ngazi za watu ambao wanasababisha maisha. Hizi ndo ngazi ambazo tunasema ni victors, watu ambao tunawaangalia kwenye maisha, tunasema natamani niwe kama huyu, natamani nifanye vitu anavyovifanya huyu, nafurahia maisha anayoyaishi. Hao ndo watu ambao wako kwenye ngazi ya tano mpaka ngazi ya nane. Na kama bado hujapata workbook yako, basi hakikisha kwamba unapata kopi yako ya workbook mapema. Workbook itakusaidia kwenye kupanga na kutimiza malengo. Weekly evaluation zitakusaidia sana wakati unatimiza malengo yako. Back to the accountability ladder. Ngazi ya tano ni watu ambao wako kwenye level ya acknowledgement. Usipokubali maisha ulionayo, changamoto iliyokutokea, ni ngumu sana kumove forward. Ni ngumu sana kumove on. Tukizungumzia kwenye nyanja tofauti tofauti, kibiashara umepata hasara, if you don't acknowledge kwamba kweli nimepata hasara, usipokubali ukweli, ukarudi tena kwenye kublame na kusingizia, maana yako umesharudi kwenye zile ngazi za chini. So level 5, ngazi ya tano, you must acknowledge kwamba kweli mimi nimeishia darasa la saba, sijasoma, sijui Kiingereza, what next? That is the most important level kwenye ngazi za watu ambao wanawajibika. And then ngazi ya sita ni watu ambao they own the reality, wanamiliki ukweli wao. Kuna watu ambao wanapitia maisha fulani lakini hawako tayari kuyaweka wazi. Kumbuka, usipoyaweka wazi baadhi ya maisha yako au baadhi ya changamoto ulizonazo, huwezi kupata solution. Watu hawatokusupport. Kuna vijana wengi kwenye social media, ukiangalia vitu wanavyovipost utafikiri kwamba ameshayapatia maisha, lakini akirudi kwake hana hata chakula. Anakupigia simu, una buku ya karibu ndugu yangu, una 10,000 ya karibu, lakini ukiangalia video aliyoipost mtandaoni unasema kabisa huyu mtu ameshapatia maisha, yuko kwenye ndinga, yuko kwenye gari, yuko bichi, kumbe hata nguo alizotumia ameazima. Bado hajamiliki reality kwamba at this moment sina ajira, at this moment, yani yeye anataka awaonyeshe watu wengine kwamba maisha yangu yako vizuri. Na sisi ambao tungeweza kumsupport, kumpa nafasi au kumpa opportunities, tunasema yuko vizuri. So sometimes usipomiliki challenges unazozipitia au usipokubali the reality of life, kuna watu wengine unaweza ukakosa fursa za kusaidiwa au fursa za kusukumwa mbele au kunyanyuliwa. So learn to own your life. Be realistic. Be open. Usione aibu kusema kwa mimi nimeishia darasa la saba. Inawezekana kuna mtu anataka kusponsor akupeleke form 1 au nimeishia form 6, nime drop out chuo. You never know. Unaweza ukakutana na mtu ambaye anataka kupeleke chuo umalize, lakini kwa sababu unaendelea kuficha na watu wengine hawatoweza kujua namna ya kukusaidia. Na ngazi ya saba ni ngazi ya kutafuta solution. Tafuta majibu ya changamoto zako. Ukisubiri watu wengine wakutafutie majibu, maana yake umerudi kwenye ngazi ya nne ya wahanga, ambayo ni ngazi ya waiting and hoping, ya kusubiri miujiza. Itabidi miujiza wewe uisababishe wewe mwenyewe. Start looking for solutions to your challenges. Changamoto unazozipitia wewe kibiashara, kimahusiano, kifedha, popote kwenye maeneo yoyote ya maisha yako, unaanza kutafuta solution. Na solution zinaanzia wapi? Solution zinaanzia kwenye knowledge, kujua. Na tunapataje maarifa? Kusoma, Kuangalia videos, kwenda kwenye seminars, kukutana na watu sahihi. Kuna formula ya BIPA kwa wale ambao wanaijua: books, internet, people and audiovisual content. Hayo ni maeneo ambayo yanaweza kukusaidia katika kujua na kutafuta solution ya yale yote ambayo unayapitia. Na ngazi ya mwisho ya nane, this is the ultimate, wanasema the pinnacle ya accountability ladder. Hii ndo ngazi ya making things happen. Pale ndo unapokuta watu ambao sasa tunawaangalia on a highest level ya mafanikio kwenye maisha, tunasema hawa watu wamefanikiwa, wanafanya vitu. Hao ndo watu ambao hawajiulizi mara mbili. Akipata idea they take action, akipata idea they take action. Kuna watu kwenye dunia hii every day yupo kwenye get set. Sasa subirini, mi nikipata mtaji, subirini nitaona. Mimi nitaanzisha hapa Juice Point mpaka watu wote watashangaa, subirini. Yaani mimi nikianza mtaona kivumbi. Kuna watu wako hapo always wako kwenye get set. Sasa tunajiuliza lini ambao mtaenda kwenye go. Kwenye ngazi ya nane ni watu ambao wako kwenye go, they take action, take action, take, just do it. Huna mtaji, do it. Bado hujasoma, do it. Kuna vitu vingine ambavyo utavipata njiani. Kuna msemo ambao tumeuzoea sana, wanasema kwamba lift unaipatia njiani. Hakuna lift ambayo itakufata nyumbani. Zipo chache sana, labda rafiki yako anakufahamu atakufata nyumbani, lakini lift nyingi utaipata barabarani. Umeshatoka nyumbani kwako, umeenda barabarani, ndo naomba watu wakupe lift. Ngazi ya nane is making things happen. In 2026, na kuombea Mwenyezi Mungu akupe nguvu of making things happen. Ukipata idea, go and work on it. Ukipata wazo, nenda kalifanyie kazi. Along the way, law of attraction itaanza kufanya kazi kwa ajili yako. Dunia itakuletea watu sahihi, itakuletea maarifa mengine, itakuletea resources tofauti tofauti ambazo wewe usingezipata kama usingeanza. Mimi naamini nisingeanza hiki nachokifanya, hata wewe mwenyewe usingeweza kutazama hii video, usingeweza kuiona hii video, usingeweza kupata materials kama hizi. Lakini kwa sababu nilianza, along the way nikaanza kujifunza namna ya kuandika vitabu, namna ya kufanya trainings, na nikaanza kupata kazi mbalimbali. Kwa sababu gani? Because I started doing. Nikatoa mawazo yangu kichwani na nikayaweka kwenye uhalisia. Na kuna watu wengine ambao watakukosoa. That is reality. Hiyo ni kawaida, ni kibinadamu. Watakukosoa kwamba hiki unachokifanya hakiko perfect. Wao wanataka maisha yawe perfect, lakini there is nothing like perfection in life. Just do it. Kama bado hujapata workbook, hakikisha kwamba unaipata workbook, lakini pia jiunge kwenye programs nyingine ambazo tunazifanya. Mwaka huu tuna programs tatu nzuri sana. Ya kwanza, Premium Mentorship Program, PMP. Lakini ya pili, Miliki 2026. Kwa zaidi ya miaka 10 watu wengi walikuwa wananiomba wajifunze kutoka kwangu, kutoka mikoa tofauti tofauti, wajifunze kupitia online classes, na ndio maana tumeanzisha Miliki 2026. Kwa hiyo hata kama hauko Dar es Salaam, hauko Tanzania, unaweza ukajiunga kwenye program ya Miliki 2026. And then Premium Mentorship Program ya wale ambao tunakutana kila mwezi, tunapeana assignments, wana projects ambazo wanazifanya, and at the end of the year wanafanya graduation. Mfano wale ambao walimaliza 2025 wana graduate mwezi huu. So kama wewe unatamani kujifunza kutoka kwetu, karibu kwenye hizo programs tatu. Lakini pia program nyingine ya muhimu sana, hii inagusa wazazi, ni Kids Skills Bootcamp, na hii inagusa vijana kuanzia miaka 8 kuendelea, watoto pamoja na vijana. Lakini pia tuna programs nyingine, events, Tanzania Business Forum inakuja, Speakers Conference na mambo mengine ambayo yanaweza kukusaidia. Kuna masterclass ya kila mwezi. I wish you all the best in 2026.